Uhuru wake, aende kuchunga ng'ombe, aende kufuga mbuzi.
Mukhisa Kituyi akifika pale Embu, mimi na magari zangu na nyimbo za KANU, mimi natoroka town.
Wakati marehemu Wamalwa alilala, upande wetu mwingi tulitaka Dr. Kituyi awe makamu wa rais.
Nakubaliana na matamshi ya Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi. Ni mtu ambaye fikra zake na maoni yake ni ya ukweli na yachangia kukuza uchumi wa Kenya.
Tukiona this disappearance at some shadowy security organ in Kenya inateka nyara watoto, tunakumbuka the collapse of law and order. Goons kama hao ndio walikuwa wanafuruga watu Uganda.
Sikilizeni niwaambie, wakati Kenyatta kafa, Moi akaja mbele akaleta sara, kuvunja vunja katiba, kuvunja vunja uchumi.
Daktari Mukhisa Kituyi ni mtu anayejulikana kwa ubunifu mkubwa wa kuteka hadhira za siasa, na ile lilikuwa bayana katika muungano wa upinzani wa NARC kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 ambao hatimaye Mwai Kibaki alimshinda Uhuru Kenyatta. Uchakaramu huu wa Kituyi uliwapa wengi tabu. Aliyekuwa spika wa bunge Justin Muturi, ambaye alikuwa mbunge wa Siakago siku hizo, anasema Kituyi alikuwa kiboko yao.
Yote yawezekana bila Moi. Ile wimbo ya Unbwogable ilikuwa inapigwa Mukhisa Kituyi akifika pale Embu, mimi na magari zangu na nyimbo za KANU, mimi natoroka town kwa sababu ilikuwa ngumu, unge keti pale. Wanakuja na walikuwa na vifaa viko na sauti.
Nikitengeza nyimbo nilikuwa natumia rhythms ambazo zinajulikana na Wakenya wengi, kama hizo nyimbo za kale, natoa matamshi, naweka matamshi sasa ya kisiasa.
Hata hivyo, daktari alianza mapambano akiwa bado mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, akiwa kati ya viongozi wa chama cha wanafunzi wa chuo hicho SONU, pamoja na aliyekuwa mbunge wa Mbita na kisha seneta Homa Bay Gerald Otieno Kajwang'.
So wakati George Anyona na Oginga Odinga walitangaza wana nia ya kusajili chama cha Labour Party, Moi akaanzisha kampeni ya kubadilisha katiba ya Kenya iwe na kusema Kenya ni nchi ya chama kimoja. Sasa tu kama wanafunzi wa university tukasema hatuwezi tukaketi kimya wakati nguzo za demokrasia katika taifa letu zinaondolewa kikatiba. Sasa hapo section 2A tulipigana isikuwepo katika katiba, na hiyo ndiyo sababu Moi akafunga university mawiki matatu manne tu baada ya kufunguliwa na kututorosha wengine wetu.
Kulingana na Kituyi ambaye ni mzaliwa wa Bungoma aliyenoa makali yake hadi katika kidato cha 4 katika shule ya upili ya Bokoli kabla ya kuelekea Nyanza katika shule ya St Mary's Yala katika vidato vya 5 na 6. Yeye na wenzake walitafuta salama nchini Uganda.
Wakati Moi amefunga chuo kikuu na kutufukuza, tulikuwa tunafuatiliwa na polisi, wakitutafuta wanatusaka katika maboma yetu nyumbani. Sasa huku kwa jirani hapa kwangu ambapo wazazi wangu walikuwa, wakanieleza kwamba wametembelewa na watu walikuwa wanaonekana kama special branch, na siku hizo special branch ikifika unatetemeka. Sasa tulikuwa na wasiwasi. Mimi sikuwa nyumbani, nilikuwa niko kwa kampeni ya Michael Wamalwa kule Saboti huu mwaka huo wa kura. Sasa wakati tumeona kwamba kweli wanatutafuta, tukaanza kutoroka taifa la Kenya.
Huko Uganda hali haikuwa rahisi, kuanzia kwa matakwa ya malazi kati ya mambo mengine ya msingi.
Mmoja wetu Jasaya Apollo Omoto kutoka Alego alikuwa na shemeji ambaye alikuwa watchman katika kampuni moja ya magari hapo Kampala. Na tulikuwa tukilala kwa magari yenye yameharibika hapo kwa garage wakati tunatafuta njia ya ufadhili, vyakula na admission katika university. Sasa kwa sababu ya sheria za Commonwealth huwezi kupata shahada ya kwanza kutoka kwa university kabla ya kuwa hapo at least miaka miwili. Tulikuwa tumefukuzwa wakati wa mwaka wetu wa mwisho.
Siku hizo Uganda ilikuwa imeingia katika mchafuko wa wenyewe kwa wenyewe na mapinduzi kadhaa tangu iwe jamhuri huru, na Kituyi na wenzake walihitaji msaada mkubwa kusajiliwa katika chuo kikuu cha Makerere.
Kuna watu mbalimbali watusaidia. Mtu mmoja ambaye alitusaidia kupata admission katika University ya Makerere ni Professor Mahmood Mamdani. Mpaka sasa ni kiongozi wa Kampala Institute of Policy Research nafikiri, lakini pia ni mkufunzi kule Georgetown University in New York. Kijana yake mmoja ni Councilman amechaguliwa hapo New York. Sasa Professor Mahmood Mamdani alitusaidia na tena akaja akawa rafiki yangu wa maana sana, akanisaidia na fikra tu za usomi,
Huko chuoni Makerere kulikuwa na changamoto sihaba, hususan kwa wanafunzi wa kigeni kutokana na mzozo uliokuwepo wa kidiplomasia kati ya serikali ya Tanzania ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na utawala wa Kampala.
kuona madhara yanayotokana na furugo za siasa mbaya. Idi Amin alikuwa ameanguka, Obote amerudi na ulevi wake, Museveni naye kwa msituni anafuruga. We saw insecurity. Ni kitu kimekaa katika roho yangu na fikra zangu kwamba we know what we don't want. Kulikuwa na changamoto kama hizo. Hata saa zingine tulikuwa tukikutana wa Kenya tunajizoesha kuongea Kiswahili. Siku moja tumeshikwa na askari wakatupeleka military barracks wakihisi kwamba pengine sisi ni Watanzania. Na unajua wakati huo ndio Tanzania walikuwa wametoka Uganda na serikali yenye ilikuwa ya Basil Okello haikuwa inawapenda sana Watanzania, wakaanza kufikiria pengine kutushuku sisi pengine ni Watanzania.
Mukhisa yuasema Kenya inatakiwa kujifunza mawili matatu hivi kutokana na yaliyotendeka Uganda mwisho mwisho wa miaka ya 70 na miaka ya 80 kabla na baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kushika ngazi Januari mwaka 1986.
Tusonge, tusonge mpaka na Jinja. Mpaka na Jinja.
Unajua sasa kitu kimoja, mkiwa katika ndani ya university, kuwepo kwa wanafunzi wengi kati yenu na security ya university kunapunguza sana exposure yenu kwa changamoto ya security. Lakini many times tulikuwa tunatoka na unaona vile watu wanaumia, vile watu wananyanyazwa, arbitrary action ya goons and state related goons. Sasa ukiona sasa tukiona this disappearance at some shadowy security organ in Kenya inateka nyara watoto, tunakumbuka the collapse of law and order. Goons kama hao ndio walikuwa wanafuruga watu Uganda.
Alipomaliza shahada yake ya anthropolojia katika chuo kikuu cha Makerere, alielekea Norway alikosomea shahada za uzamili na uzamifu. Hakupata masomo tu, aliponyoka na mke raia wa nchi hiyo Lynn Kituyi.
Mimi nimetoka Norway na familia very young, mke wa Kinorwegian, watoto wangu wavulana wawili, mmoja miaka 6, miaka 5, mwingine miaka 2. Na nikasahau risks zote, nikajiingiza katika siasa ya ukombozi wa pili wa taifa. Sasa ukija mbele miaka 40, 30 ambayo imefuatilia, lakini hakuna kujitolea mstari wa mbele kusema taifa letu lina maana na ukombozi wa taifa sio lele mama, lazima tuwe tayari kuumia. Hakuna, mpaka Gen Z ndio wamekuja. Tangu kizazi changu Gen Z ndio wamekuja wakasema tuko tayari, we are bigger, we have a cause that is bigger than ourselves.
Alikuwa kati ya vijana wanasiasa waliojulikana kama Young Turks waliojumuisha Gitobu Imanyara, Paul Muite, James Bob Orengo, Profesa Peter Anyang' Nyong'o, Joe Ager miongoni mwa wengine ambao walifanya kazi katika vuguvugu la Ford na wazee.
waliokuwa wamekomaa kisiasa kama Jaramogi Oginga Odinga, Pius Masinde Muliro, Joseph Martin Shikuku, Ahmed Mamariz, Philip Gachoka na George Nthenge. Ford ilipogawanyika na kuwa Ford Kenya ya Jaramogi Oginga Odinga na Ford Asili ya Kenneth Matiba, Kituyi aliingia katika mkoba wa Jaramogi Oginga Odinga ambaye walimtaka amrithi Rais Moi aliyekuwa madarakani. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1992 alimshinda aliyekuwa waziri katika serikali ya Moi Elijah Mwangale katika eneo bunge la Kimilili. Alikuwa mbunge wa Kimilili kwa miaka 10 ya kwanza akiwa kiranja wa upinzani bungeni hadi mwaka 2002. Mbali na kuwa alikuwa akisukuma ajenda ya marekebisho ya katiba katika kipindi hicho, alihusika katika mazungumzo yaliyoendeshwa na bunge yaani IPPG ambayo yalitaka marekebisho ya katiba kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, na juhudi hizo zikaendelea katika bunge la 8.
We have left out perhaps the most important thing that we should have treated on the Electoral Commission, that there is no statutory provision, there is no act of parliament which provides for and sets out the regulations governing the operations of the Electoral Commission in Kenya. And so the most important details of discussion about the Electoral Commission should not be in the constitutional amendment, but in the need for a clear structure governing the Electoral Commission, not the haphazard way they are now setting their own regulations, which makes them allow themselves sitting allowances during Christmas holidays and Sundays. Nina propose kwa kiti cha Secretary General Bwana Gitobu Imanyara.
Wakati Jaramogi Oginga Odinga alipofariki mwaka 1994, alikuwa kati ya vijana siasani wakati huo waliotaka kuendeleza maono ya Jaramogi na wakawa na mchango mkubwa wa matokeo ya uchaguzi wa chama, ambapo Michael Wamalwa kijana alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Ford Kenya bila kupingwa. James Aggrey Orengo akawa naibu wa kwanza mwenyekiti, huku Profesa Rashid Mzee akiwa naibu wa pili wa mwenyekiti. Katibu mkuu alikuwa Gitobu Imanyara. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 alishinda kwa mara nyingine ubunge wa Kimilili na Rais Kibaki akamteua katika baraza lake la mawaziri. Ila kabla ya hapo Kibaki alimuita katika moja ya maskani zake nje ya jiji la Nairobi na kusema naye ya faragani.
Mwai Kibaki akaniita tukutane Nakuru. Nikamkuta hapo saa 1 asubuhi Stem Hotel, akasema nifuate, nikamfuata na gari lake mpaka shamba lake hapo Menengai Crater. Akaniambia kwa mila za Kikuyu, mzee ukishafika umri fulani, unatizama kwa watoto wako ukaona mmoja atajenga familia, ataileta pamoja wakati nimetoka. Unampatia kandama useme wachukuu wangu akunywe maziwa, na kambuzi mwambie kengine katazaa siku moja uniite na wazee wenzangu tukakule mbuli. Sasa kanipatia pedigree Holstein Friesians 4 in calf. Akanipatia Dorpers, akanipatia na mbuzi. Kwa bahati mbaya haya maneno yakaja yakajulikana na watu wengine kwamba Kibaki amesema hivi na akafanya hivi kwa Kituyi. Sasa wenzangu kuanzia hapo wakasema Kibaki anajaribu kumjenga Kituyi ndiye arithi uongozi baada yake yeye.
Japo aliingia katika baraza la mawaziri mwaka 2003 baada ya kuangusha utawala wa Rais Moi aliyekuwa akimpigia debe Uhuru Kenyatta, hakuwa na baraka za moja kwa moja za mwenyekiti wa chama chake Michael Wamalwa kijana.
Alitarajia labda Dr. Kituyi anaweza endelea tu kama mbunge kawaida ama apewe assistant minister. Ile ambayo ilikuwa kwa list ya Wamalwa ni marehemu Dr. Newton Kulundu. Kombo alikuwepo, lakini sana hakuwa anahisi anaweza kuwa waziri. Dr. Wekesa alikuwepo kwa list, lakini kama assistant minister.
Uhasama kati ya Kituyi na wenzake mawaziri ulijikuza zaidi kutokana na michango yake. Mawaziri wenzake katika baraza hilo, Kipruto Arap Kirwa ambaye alikuwa waziri wa kilimo na Chirau Ali Mwakwere ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje katika utawala wa Kibaki, wanathibitisha hilo.
Sasa kukaja wakati mwingine Kibaki anasikiza wenzangu katika cabinet wanasema chochote, alafu anasema na Kituyi, what do you think of this? Nikisema mara nyingi anasema haya, hiyo sawa, tukubaliana na hiyo, sasa tuendelee. Sasa marafiki zangu Raphael Tuju na Kipruto Arap Kirwa wakaja wakaniambia, wewe wenzako hata watakuua, unawaibisha, unajua mengi kuhusu wizara zao kuliko wao wenyewe.
Mpaka watu wakaanza kunungunika sana kwamba Dr. Kituyi ni kama anataka kusimamia kila wizara. Nikamwambia ujichunge, hao watu vile mimi nawasikia hawafurahii yale ambayo yanaendelea katika baraza la mawaziri. Wanaona kama yeye sasa unaenda mbele, na huwezi jua katika siasa mtu anaweza uawa na labda huenda ikawa ni wewe.
Nakubaliana na matamshi ya Mheshimiwa Dr. Mukhisa Kituyi. Tulikuwa cabinet pamoja miaka 5 ya kwanza ya Kibaki. Ni mtu ambaye fikra zake na maoni yake ni ya ukweli na yachangia kukuza uchumi wa Kenya.
Baada ya kifo cha Michael Wamalwa Kijana Agosti mwaka 2003, kulikuwa na nafasi mbili za kujazwa, ile ya mwenyekiti wa Ford Kenya pamoja na ile ya makamu rais. Kipruto Arap Kirwa yasema alitarajia Kituyi angepewa, japo hilo alikutimia kutokana na ubinafsi. Alipoteza pia nafasi ya mwenyekiti wa Ford Kenya kwa Musikari Kombo katika kinyang'anyiro alichoshiriki pia Daktari Noah Wekesa akiwa mbunge wa kwanza wakati huo.
Upande wetu mwingi tulitaka Dr. Kituyi awe makamu wa rais. Tukapambana na nafikiri wale watu ambao tulikuwa tunaita special branch wakati huo, ambao sasa tunaita NIS, ikachangia Mheshimiwa Moody Awori kupewa hiyo nafasi. Na wakati tulikaa chini na viongozi wenzangu, nikawaeleza, yes, Mheshimiwa Moody Awori ni mtu amekomaa na ni mtu ambao tunamheshimu, lakini sehemu anakotoka ana uzito kiasi kwamba anaweza chukua nafasi baadaye, na pia ni mzee hata kuliko Mheshimiwa Kibaki. Nilikuwa natarajia mtu kama Mheshimiwa Kituyi apewe nafasi hiyo, ili baada ya Mheshimiwa Kibaki kung'atuka tutakuwa na tutaendelea pamoja.
Wakaita delegates kutoka Mlima na kuambia Mwai Kibaki anataka Musikari Kombo awe ndiye kiongozi wa Ford Kenya, isikuwe Kituyi. Hao wakaja wakapiga kura wakifikiria ni Mwai Kibaki ametaka hivyo. Tunakutana siku moja na wengine, kila mtu anasema tuna shida, lazima tuitoe vifuani vyetu. Mimi tangu siku za 1992 nimekuwa nakuogopa wewe. You sing better than me. You are more eloquent when you speak than me. And I saw that if you become chairman of Ford Kenya, you are going to manage the succession of Kibaki without us having any influence. Sasa sisi tulisema tukupunguze spidi yako na utusamee, tukasaidia Musikari Kombo kukushinda kwa kura.
Akiwa waziri wa biashara na uwekezaji, Mukhisa alipewa hadhi kubwa na kuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri katika kanda mbalimbali kama vile nchi za COMESA, ambako alitoa maamuzi yaliyoipa Kenya sifa stahiki katika majukwaa ya kimataifa.
Mimi nimeongoza mataifa yanayoendelea 90 kuvunja huo mkutano kwa sababu matarajio na ahadi kwamba huu mkutano utaboresha mazingira ya biashara ya mataifa yanayoendelea ulikuwa unakuwa undermined na serikali ya Marekani, serikali ya Bush Junior. Wakati nimevunja huo mkutano, ulimwengu wote hata CNN walikuwa wanatuhoji, wanasema inawezekanaje waziri kutoka kwa taifa kadogo kanaendelea kuvunja mkutano wa kimataifa na kubadilisha mbinu za kuendelea.
Karibu Mheshimiwa Mweo.
Serikali ya NAK ambayo Mukhisa alikuwa akihudumia ilianza kupitia wakati mgumu kabla na baada ya kura ya maamuzi ambayo ilipoteza kwa kundi la Raila Odinga na washiriki wake mwaka 2005.
Wakati Kibaki ameniuliza mimi ni kuwe kiongozi mwanzilishi wa chama cha NAK, Wengine walikubali na nikaanzisha, na nilikuwa kimeanza kuweka moto hususan hapa sehemu za magharibi sana sana sana. Alafu Nyachae na Musikari Kombo wakaenda kwa rais kusema, ukiingia chama cha Kituyi sisi na kabila zetu tutakuacha, hatuwezi kuunga mkono. Ndio hapo wakavunja chama na kubuni kitu kingine inaitwa PNU mwisho mwisho, ili Kibaki asiwe kwa chama ambacho kitajenga Kitui. It cost me an election.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 aligombea ubunge wa Kimilili katika chama cha PNU na akashindwa na Daktari Eseli Simiyu ambaye alitumia chama cha Ford Kenya na kuwa mbunge wa pekee wa chama hicho bungeni. Kutokana na tajriba yake ya masuala ya kanda, alitoa mchango muhimu wa ushauri kuhusu nafasi ya Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo mengine duniani. Kadhalika alichangia vipera muhimu kuhusu haki katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010 ambayo anasema inatakiwa kufanyiwa marekebisho.
Hata ukiwa na viongozi wasio wafisadi, viongozi wasio wezi kama wa sasa hivi, hata usipokuwa na viongozi wabaya, kulipa zile pesa tumecommit kulipa devolved government without security is the leakage of devolved funds.
Kituyi wasema japo wema wa katiba hiyo unazidi changamoto zake, wapo wanaoitumia kujinufaisha wenyewe kwa fedha za umma, jambo analokubaliana nalo Chirau Ali Mwakwere.
Kila waziri katika county government anaanza kujenga nyumba ya ghorofa kwa village yake, wanaanza kuendesha ma V8, wanaanza all ma things. Benchmarking, unapata ma MCA everywhere in the world, mpaka mataifa mengine kama Singapore yakaanza kueleza serikali ya Kenya, tafadhali tumechoka wao wageni kutoka kwenu, VIP guests of the state, tunahitaji kupatia security, we have other things to do, security haiwezi kuwa tu escort wageni kutoka Kenya. Mimi nimeona wakikuja Geneva nikiwa huko, wengine wanakuja eti wamekuja mikutano ya kimataifa, lakini they spend more time in French brothels than in conferences in Geneva.
Ati kila mmoja governor, hali ya malipo ambayo pia yashindana na magavana wa Amerika. Kila mmoja iwe na senator. Ni ile ile katiba ya Lancaster ilibadilishwa hali ambayo labda wengine walikuwa wajifikiria wao wenyewe, au walikuwa hawajui economics za kutosha, au labda walikuwa wafanya makusudi, na kwa vile ilikuwa yafurisha watu kama kuambia kila mmoja atapata shilingi milioni 10 kwa mwezi, watu wafurahi. Wale wananchi wengi hawajui bwana.
Na pia alianzisha taasisi ya Kenya kuhusu uongozi katika kipindi alichokuwa nje ya bunge. Akahudumu hapo kwa mwaka mmoja kabla ya kupigiwa kura kuwa katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo, UNCTAD.
Nimeleta huo mkutano kwa mara ya pili Afrika. Mara ya kwanza ulikuwa Nairobi 1976 wakati Kiano alifukuzwa kazi na Kenyatta kwa sababu alimwalika President Ferdinand Marcos wa Philippines bila kueleza president wa Kenya. Kenyatta anasikia tu ati Marcos yako uwanja wa ndege. Sasa waziri wa biashara akafutwa kazi wakati wa mkutano wake wa biashara.
Mukhisa alirejea nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambako alikuwa ametangaza nia ya kugombea urais, ikisemekana alikuwa akiungwa mkono na jamii ya kimataifa na utawala wa Rais Kenyatta kwa kiasi fulani ulimdhania kuwa mtu wa fikra endelevu. Alibadili msimamo na kuunga mkono juhudi za Raila Odinga na Martha Karua kupitia muungano wa Azimio kutaka kuingia Ikulu, japo akashindwa na kundi la William Ruto na Rigathi Gachagua wa UDA. Kituyi anasema vijana wa Kenya wa kizazi cha Gen Z wanaweza kuwa na sauti kubwa mno katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ila wanahitaji kuchukua tahadhari.
Ya pengine kitu cha maana tumesomea hapo, Gen Z wamekuwa na changamoto kubwa kwamba generation moja peke yake it cannot carry a struggle. Pengine mnaweza kuwa fikira zenu za kuongoza, lakini mtafute vizazi vingine vijihusishe na kazi mnafanya.
Kwa sasa Kituyi ndiye msemaji wa vuguvugu la upinzani ambalo limo mbioni vijijini na mijini kumtaka Rais Ruto kutoendelea kuongoza Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Njia nzuri ya kutengeneza vuguvugu la kitaifa sio kila mtu kutangaza nataka kuwa rais wakati huu. If you build your high horses, it will be very difficult to dismount them.
Ndio ngoma ya Mukhisa Kituyi, msomi mwanasiasa mwenye sifa changamfu anapopanda jukwani. Paul Nabiswa, makala ya Mikoba ya Demokrasia, NTV.